Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na wale vijana walio na ujuzi, hizi taknia hizi mpya, kompyuta sijui nini, masauti haya, hebu mimi naona kama watu wa shari wana uchangamfu zaidi, sijui kuliko watu wa haki. Yaani jamaa wana bidii kweli kweli katika kueneza batil. Leo angalia, ikafanywa bid'a ya maulidi kokote utaipata, wana TV yao live pale yaendelea. Sawa, darasa utasema lakini darasa yatolewa live, lakini pale pale utapata ishakatwa katwa, sijui mahali gani kuna bid'a fulani utaka kuiingiza kupoteza umma, ishakatwa, ishatumwa, ishafanywa hivi kwenye mitandao mbalimbali, wako kwenye sijui ma Facebook, nini nyingine, Telegram, ukienda kwenye WhatsApp, ukienda kwenye vituko gani, wamo humo. Sasa jamani, vijana wetu, hebu changamkeni katika hilo. Watu wachangamke huko waliko. Akitoa tu kitu hivi, wewe wajua kuna darasa fulani ni jambo lilizungumziwa hivi, kata rudisha. Haki ikizungumzwa hapo hapo ile batili yapotea. Ah, kumbe alikuwa hayumo yule. Unaona? Na ukiona haijajibiwa ilete. Bwana hii, lakini si wanaozungumza wapumbavu wapumbavu, wale wale manyoka wakubwa wale. Sisi tunataka vile vichwa vile, ponda rungu kule juu, ama mkia mkia huko utakwenda kupata kinyesi, upate kitu. Hii mijichwa mijichwa mikubwa hii. Akazungumza, hii nzungumzwa batil hapa, iletwe izungumzwe, iwekwe wazi, tuma. Kila mahali wanakokwenda watu wafuate huko huko. Sijui mpaka Waswahili wanasema wakuona nuksi. Unao tu kule waliko kule, unao tu. Msiwaache kule waliko, wanakokwenda ndani. Wakienda huko wao watakupoteza watu, wewe enda pale wapangua mambo yao. Wallahi lau kama watu watawafuata namna hii, watu watajua tu. Muda mfupi biidhnillah, Allah atie baraka, watu watafahamu tu. Haki tamu jamani, wallahi mtu akijua haki hawezi kuiacha. Hawa jamaa itikadi zao chafu, hazina dalili ya Qur'an wala Sunna. Wefikiria ati watu msikitini wasomeshwa, sasa leo inshallah tutamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatusimameni jamaa. Hebu fikiria wewe. Na watu waamini wasimama waona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ankuja pale wamsalimia. Siuelewa. Sasa wewe ukishamwambia yule mtu akajiona ni mjinga, mfanywa mjinga, kwani atarudia tena pale? Yaani mimi naambiwa wale basi nikaamini bwana, nikasimama na mimi. Na wengine utaona kufanya mkono hivi. ايش الغرام ده؟ Huu wazimu huu. Wallahi lau kama ingelikuwa hili jambo lipo, wangeanza masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafanya haya. Sasa wakishafichuliwa kila mahali, wakisema kitu wafichuliwe kwa dalili, wafichuliwe kwa maneno wanaoviona mpaka kieleweke. Si kuachwa. Hakuna kulalalala kule waliko. Kila siku watu waelimishwe, kila siku. Na hii si katika rudud peke yake, na huku upande wa ilmu, masaili ya sala, zaka, siyam. Kila siku mtu akipata faida moja mbili ndio yuelimika katika dini yake. Kwa watu wachangamke.